Mwalimu, sasa hivi jua linawaka sana kuelekea mchezo wa hapo baadaye. Mwalimu, tuko nje ya uwanja wa Jamhuri hapa Morogoro, tunaenda kuufesi mchezo wa KMC dhidi ya Yanga. Kwanza kabisa, wana Yanga mmejipangaje kwanza?
Kwanza sisi tumejipanga, kuna mechi kama mechi kubwa kama zingine zozote. Kwa kipekee kwanza, leo ni lazima tupate ushindi. Kivyovyote vile KMC wameamua wenyewe kuja kujukumu katika uwanja mkubwa mwisho. Mara mwisho tupata ushindi hapa 2011. Yes. Hapa Mwape yule Mzimbabwe yule anapiga goli hapa. Chuma moja bila kwa bila hapa, si ndio? Lakini kwa pekee lazima ufahamu katika mkoa wa Morogoro, katika vilabu vyote Ligi Kuu Tanzania Bara, timu ambayo inaongoza kutoa wachezaji wengi kutoka Morogoro ni Yanga Afrika.
Okay.
Si unanielewa? Yaani Abu Twaibu Msheli anatoka Morogoro, Kibwana Shomari anatoka Morogoro, Dickson Job anatoka Morogoro, Kibabage anatoka Morogoro. Umeona hiyo asilimia kubwa ambayo nakutajia? Kwa wake KMC wanakuja kuna uwanja manake ni kama wageni. Yanga ni kama mwenyeji. Kama unabisha angalia au umati wote. Au ni umati nini wa Yanga. Lakini kwa kipekee nataka nikwambie ndugu yangu. Sisi raundi ya kwanza inawezekana nyinyi hamjafanya tafiti. Ndani ya miaka 15 iliyopita Ligi Kuu Tanzania Bara, ukiacha mwaka 96 Yanga alikusanya pointi 42 katika raundi ya kwanza. Kipindi kile timu zikopo 20. Leo Yanga amevunja rekodi, yani kuchukua kwa takwimu. Hii ni mwaka 2024, si ndio? Kwa maana yake Yanga amekusanya pointi 40 katika timu 16. Ukirejea kwa timu 16 kuanzia miaka 15 iliyopita, Yanga imevunja rekodi yake mwenyewe. Ukiacha mwaka 96 tongea miaka 15 iliyopita ndio Yanga afikisha pointi ngapi? 40 katika raundi ya kwanza.
Okay.
Kwa sisi tuna target kubwa msimu huu. Ya kwanza, hii mechi maana yake ni kama warm up kwa ajili tu ya mechi kubwa ya tarehe 24 ambayo mechi ya maamuzi. Tunaamini sisi fainali ya klabu bingwa barani Afrika ni mechi ya tarehe 24 Benjamin Mkapa. Tunaamini mechi hii ni kama testi kwa ajili ya kutetea ubingwa wetu wa Azam Federation siku ya Jumatano ambapo tutakutana na Polisi, si ndio? Kwa tafsiri yake ni nini? Hii mechi KMC vyovyote atavyotaka, yani apende asipende, atake asitake, apite juu apite chini, apite kokote. Leo hapa pointi tatu muhimu.
Okay.
Pointi tatu tunataka kusanya kila mechi, tumesema ni fainali. Sisi wengine tumeacha shughuli zetu tumekuja hapa Morogoro kwa ajili ya pointi tatu, na wachezaji wanajua thamani hiyo ya pointi tatu. Ndio maana tukasema KMC wamehama Bakhresa watano, wamekuja hapa uwanja wa Jamhuri, huu uwanja wetu sisi, kwa sababu asilimia kubwa ya wachezaji kati ya KMC na Yanga, wa Yanga wengi watoka Morogoro kuliko wa KMC.
Okay.
Sasa wamekanyaga, na hii ndio itakuwa fundisho tosha kwa mwingine yeyote ambaye anakuja mbele. Hii ndio raundi ya pili.
Okay.
Raundi
Ya pili, lala salama.
Famasiana Yanga Afrika.
Lala kwa kupigana.
Yaani Yanga Afrika anataka ubingwa. Mdogo wangu, fanya utafiti. Kuanzia ligi kuu ilivyoanzishwa mwaka 64. Mwaka
64 hiyo.
miaka ambao Yanga ilikuwa inakosa ubingwa ilikopo na mgogoro. Yaani ukisikia timu fulani imekuwa bingwa, kama unasikia Prison no, unasikia Mtibwa anakuwa bingwa mwaka 99 mwaka 2000. Ni Yanga alikuwa na mgogoro ndio maana akawa bingwa. Simba anakuwa bingwa ligi kuu Tanzania Bara. Lazima Yanga awe na mgogoro. Yanga ikiwa imara itachukua ubingwa ligi kuu miaka 10,000 mbele. Nataka kumaanisha nini? Kuwa sisi ni lazima tuwe wamoja. Tukiwa wamoja hakuna timu yoyote duniani ambayo itaenda na mbele Yanga Afrika wakajiona wao ni mkubwa. Na CAF wametoa Yanga tuko milioni 35 hapo za Tanzania, sio duniani, Tanzania milioni 35.
Takwimu hizo.
Yaani katika wanachama, katika wananchi kwa mujibu wa sensa milioni 61, milioni 35 ni Yanga Afrika. Milioni 1 ni Simba, milioni nyingine hao ndio wapendi mpira hao.
Wapo tu.
Wapo tu, yani kupwa kujaa, kupwa kujaa.
Upo hapo.
Yani hawajui mpira, wanafuatilia si basketball, sio, lakini football hawajui. Yanga picha milioni 35 na moja.
65.
Sisi ni wakubwa mdogo wangu. Ndio maana kusema sisi ni nafasi ya tatu kwa ubora barani Afrika. Kwa takwimu hizi upingani. Ndio maana tukaambia mwananchi mchongo kujisajili, mchongo kujisajili, kuwa na kadi yako ili upate heshima katika nchi. Sasa tuko milioni 35. Target yetu tunataka tupate wanachama wasiopungua bilioni 8 duniani.
Sisi national ana milioni zake 70, sisi wa premium 35. Tunataka ndani ya mwaka huu tutavunja rekodi. National atasoma jezi, tutakuwa on the top. Tutakuwa timu ya kwanza barani Afrika wenye wanachama wengi barani Afrika. Lakini rekodi yetu tunataka tuvunje rekodi duniani. Tuwe tuna wanachama bilioni 8. Hiyo inawezekana kwa Yanga Afrika.
Bwana, nimeona urejeo bwana watu watatu wale Pacome, lakini pia nimemuona Aziz Ki na Diarra. Nimeona bwana wamesharejea bwana kwenye kikosi, na kikosi bwana nimekiona kikosi kimoja zaidi ya wachezaji zaidi ya 30 na kitu huko. Yanga mmejipanga kuzitaka hizi pointi 3 hapa. Safari hii mbona imekuwa serious sana?
Kaka, serious lazima tuwe serious na mambo makubwa ya nchi hii. Tunataka tuchukue mara tatu mfululizo. Mara tatu ndio target yetu. Mara tatu nini mfululizo? Ukichukua mara tatu mfululizo ligi kuu Tanzania bara, kombe inakuwa yako. Yale makombe unaona pale Jangwani, yale tumechukua mara tatu mfululizo. Ndio maana imekuwa mali yetu sisi. Ndio maana sisi nyumbani kwetu makombe ya Yanga, nena sehemu nyingine. Sehemu nyingine unakuta na vikombe viwili kama Simba, kwa sababu hawajawahi kuchukua mara tatu mfululizo, mara nne mfululizo. Ndio target yetu. Lakini mechi hii tunataka tumejipanga kwa sababu tunafahamu timu zingine zinabebwa na marefari, yani marefari wameamua sehemu yao ya kuwabeba. Sasa lazima sisi tuwe serious. Yani finalist wa CAF, bingwa wa kihistoria, bingwa ligi kuu Tanzania bara, unapotaka jambo lako lazima uwe serious. Na uwe serious tunaanza kuonesha KMC. Tuko serious kweli kweli. Ndio maana tukasema tumewaleta wachezaji ambao wamefanya mambo makubwa katika AFCON. Umemtaja Djigui Diarra, ndio kipa bora wa AFCON. Unataja namba 10 bora katika mashindano ya AFCON, Stephane Aziz Ki, hata Traore wa Aston Villa, ya namba 10 ya Burkina Faso, the best namba 10. Unamtaja Stephane Aziz Ki, Messi Mosi, mguu wa kushoto pesa, mguu wa kulia dhahabu. Ndio namba 10 bora. Na huyo ndo anaongoza ligi kuu Tanzania bara kwa kufunga magoli mengi kuliko mchezaji yoyote. So striker ni namba 10 lakini ndo anaongoza kwa magoli. Jenga picha akiwa striker ingekuwaje? Sasa hiyo maana yake tumeweka heshima, lakini kuna jambo moja ambao sio mnafanya utafiti, nikafanya utafiti. Wachezaji ambao tumesajili msimu huu watatu. Watatu. Yaani ukimchukua Pacome Zouzoua, profesa wa mpira, ukimchukua Maxi Mpia Nzengeli, ukimchukua na Yao Kouassi. Yaani Yao Kouassi ana goli 6 na assist 1. Max Nzengeli ana goli 8 na assist 2. Profesa Pacome Zouzoua ana goli 6 na assist 3. Hakuna mchango huo ndani ya miaka 30 iliyopita wachezaji wa kigeni watatu katika raundi ya kwanza kutoa mchango mkubwa wa magoli zaidi yao. Na nyinyi mmekaa kimya msemi kwa sababu wako Young Africa.
Okay. Bwana leo tutegemee Gwede kuingia kambani leo.
So Gwede anaitwa Profesa Gude. Burugeta hatari. Nafasi 3 goli 5. Striker la mpira hilo.
Nafasi
3 goli 5. Ndio utajua mwenyewe sasa.